Usiniumize kisa sina neno la kukwambia wewe, leniumiza moyo wangu nikakosa raha na amani moyoni mwangu wewe. Uliponuna ukasusa baby, ampenzi we kanimaliza na yako maneno, bora niseme nilipokuumiza
Funga funga tuondokelewe, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe, kambakisha we yeah. Njo kama nilivyokuambia, mimi njo naitwa Makonde wa majini majinini.
Ndio mganga.
Yaani tatizo lako limekwisha. Yaani ukitaka kunijua mimi ukali wangu, muulize Hasani alipokaruka ukuta. Njo kuna mtu akasema amepewa bunduki. Bunduki ile nikaipeleka mimi kwenye njia ya ushirikina. Bu, kamwambia Hasani jitetee. Nikaona Hasani namteteaje jinsi gani nilivyokuwa mimi nina nguvu. Akaenda jeshini. Hasani sasa hivi ana nyota hizi. Ana nyota tatu. Yaani waliamua tu kunichukua na jeshi kwa sababu naye ulichokifanya hiki kitendo cha kishujaa. Unanielewa?
Mambo.
Ndio mganga.
Ah, naitwa Maimuna. Mwenyewe anasema na mpenzi wangu hani Simoni tafrani namwita geto haonekani. Upo kila kitu si tushamaliza, kila kitu tushawawinga. Nyewe anasema uwaga hatunaga shombovu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Makonde kama alivyokuambia, hakuna kilichoharibika. Upo kikubwa wewe kujiamini. Wenyewe anasema tamba kaka wa watu, upo. Unanielewa? Ai, naye anataka kuja kusalimia, mimi sijamaliza mambo yangu sijui.
Okay. Ya 45 kikosi Mungu ataniwi hapa. Sauti ya kaje double killer. Oya hii sikia mwanangu. Yaani pingo ikataliwe. Au sio bwana? Mtoto mwenye kasha kuelewa don't care. Akija geto mwanangu na oya wewe sio poa mwanangu, sikumalizi mistari. Oya tushaua. Shanielewa? Tushaua. Tujeni manifongo hapo mtoto alibia kitengo nanga ibo unakunjani wewe na kamsebenza nanga izulu. Wa imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Naelewa? Tumekata tumefunua. Sisi ndio majini wa majinini wa masharifu. Shanielewa bwana?
Ndio mganga.
Ngoja tumpishe mkubwa wetu awe winga. Konde boy. Bwana wewe huyo angepanda wewe bwana wewe usingetoka sasa hivi. Ndio nimemsukuma tu kwa bwana wewe. Mtoka bwana. Unaelewa?
Yaani mganga, ukikamilisha kazi yangu yote kuna 500,000.
Je.
Ukikamilisha kazi yangu yote mganga, kuna 500,000.
Majini wamefurahi jamani, chomo we. Mjomba nenda. Mjomba nenda. Asubutu. Kunichezea Makonde. Mimi natuma jini mpaka kutoka Bluetooth. Yaani njo mimi majini majinini wa makata makatana kina Sharifu Subiani. Wananijua mimi, wananimanya ni niko vizuri. Yaani swala lake dogo tu. Yaani limeisha hilo. Eti we funga funga tuondoke lewe. Mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe.
kuwa na wewe moyoni mwangu natamani kuwa na wewe, moyoni mwangu natamani kuwa na wewe. Nitapiga magoti, nitaomba msamaha, mpenzi wangu nisamehe. Nitapiga magoti, nitaomba msamaha,
Mke wangu, yaani
Abe.
mpenzi wangu nisamehe.
nataka kusema kunifulia huo msuli wangu mpaka narudi uko vile vile.
Mume wangu sabuni hamna, ningekufulia.
Basi haina tatizo kwa sababu leo nimerudi. Basi mambo mengine yataniwa, lakini hata kwenye kimchago chako kile vihela vilikuwa hamna kidogo.
Hamna kabisa mume wangu. Vingekuwepo. Nisingekuacha hivyo.
Ndio maana nimerudi, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa.
Ila mke wangu, safari siku zote ni hatua. Yaani unapokwenda mpaka unarudi unasema asante.
Lazima umuombe Mungu maana kila kitu kinaenda na Mwenyezi Mungu.
Kikubwa mke wangu, Mimi nimeshukuru kukuta uko salama na ukuta kwamba mwaminifu mke wangu.
Odi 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 odi. Naona wapenda nao mmekaa mujarabu kabisa. Mashallah, inapendeza, inapendezesha ndugu yangu bwana. Nipe mkono bwana.
Watu mna wivu, watu mkiona watu wametulia ile dakika mbili tu wow.
Kama Shemeji.
Mmoja amechukua.
Sasa hizi.
Sijachukua moja, amechukua moja, wewe
Bwana. Mambo mazuri kabisa ndugu yangu.
Chukua hiyo.
Asante, ushakaribia.
Karibu sha.
Ushakaribia. Naam, naam, naam.
Yaani nikaona nikupigie simu.
Ndio, ndio.
Nafika mke wangu iwe surprise, wenyewe wazungu wanasema surprise. Sasa ile jambo tumeona nikamilishe.
Ala, jambo letu gari eh?
Nimeshafanikisha, ndio maana unaenda nikukamilishie. Kila mtu afanye chake. Ngoja nikwambie kitu.
Kaidi.
Mke wangu, nenda pale ndani kwenye ile koti langu lile la silver linalotoka shamba. Naomba kaniletee. Kule ndani mwe kuna kitu ingiza, chukua. Alafu kilete hapa.
Sasa
Ah, basi. Kaa. Maana na wewe kunyanyuka unaweza kujitafuta huku kuanzia huku, rudi huku. Sasa utafika saa 7 usiku hapa.
mume wangu na wewe.
Mimi niende mimi mwenyewe. Na mimi mwenyewe.
Naona ndo naenda kuchukua ndugu yangu. Haina shida kama naenda kuchukua ndugu yangu. Sawa, si tupo hapa. Nipo na shemeji yangu bwana.
Kiuno. Kiuno cha Roma.
Muda mrefu ndio sijaja hapa. Muda mrefu kweli kweli sijaja ndugu yangu. Toka ulipoondoka. Mbona unazingua kama hivyo?
Nazingua nini na wewe?
Simu zangu upokei na kucheki na kuambia muda wote uko wapi, afu umenikalia kimya kisa mshikaji tu, bozozo tu huyo.
Asa mpenzi wangu, si unaona mimi niko na mume wangu hapo, mimi napokeaje simu?
Mume wako nini? Unatoa kitu kama sisi nini? Muda wote nakupigia simu vipi? Ngoja sikiza kitu kimoja nikwambie.
Wewe tuko nyumbani huko.
Sikiliza, sikiliza basi. Sikiliza.
Wewe utaacha tufumwe hapa, tuko nyumbani.
Sikiliza bwana. Unajua ni mahamama tu albai tu bwana, njiwa nyumbani eh. Sasa unakuwa vitu kama hivi, sikia kwa ndoni nimekumisi kidogo. Subiri hapa.
Mpenzi, hebu tulia bana, tutafumwa.
Acha hizo bwana. Wewe unajua mimi nimekumisi vipi? Nakupigia simu zangu upokei na unaona kabisa.
Jamani, tutakutana tunakokutanaga siku zote jamani.
Nisikilize, unanipenda unipendi?
Nakupenda kesho tuko nyumbani hapa.
Sasa unachogopa ni nini?
Wewe
Kaka.
Niambie.
Upo bwana hapa. Naona shemeji bwana niambia bwana na mambo vitu vizuri vizuri.
Ah.
Kuna sema sijui mgongo unakuuma sijui nini. Au ndugu yangu na matatizo ya mgongo.
Huyu naisha atakuwa ngimbi.
mume wangu umerudi.
Dawa zake zipo ndugu yangu.
Ah.
Naona.
Bwana mzigo wetu huu hapa.
Ndo mzigo wetu eh? Ngwani uhakiki kwa sababu vitu kama hivi ndugu yangu hatuminiani hata kidogo. Hauwezi ukamwamini mtu kirahisi rahisi.
Angalia.
Hela hii bwana, ya hapa imekamilika. Hapa imekamilika.
Mimi sio muuni bwana.
Hapa ndugu yangu bwana, udugu unaenda vizuri kabisa. Hapa hata kuna shida laki. Njoo. Mimi nitakuazima.
Ndio maana mimi nimetoka huko nikakupigia simu mapema, sikutaka kuwa muuni. Juu ukiwa muuni kesho unashindwa kusaidiwa.
Kweli kabisa. Ila wewe ndugu yangu bwana, ukiwa na tatizo usikose kufanyaje? Kunifuata, tunasaidia na vitu vingi bwana. Unataka shemeji akonde huyu.
Haina tatizo ndugu yangu.
Basi ndugu yangu bwana, mimi chengwa niwaache bwana shemeji kidogo. Mna vitu vyenu, mna vitu vyenu.
Ndio sisi watu wa pwani ati vitu kama haya bwana.
Mna vitu kidogo Sasa shemeji,
Sisi tuko na mama hapo. Niko hapa na mke hapa tunafanya kidogo maongezi yetu mazuri.
Nyinyi hapo bwana mlipofikia hapo ni moja kwa moja Firdaus. Yaani maana sehemu mlipofikia hiyo kubwa sana hiyo. Hiyo sehemu mlipofikia.
Ya bwana unaongea kama kiredio, kutoka umeza tu kila saa wenyewe unaga uondoke, unaga uondoke. Ah.
Mume wangu na wewe.
Sasa mtu kashaga wewe unaondoka, wewe sijui nini. Mimi namuhusu mengine hawana mezea mate.
Naumia sana we, uliniumiza moyo wangu, ukanifanya nikonde niwaze na mawazo moyoni, naumia sana we. Moyoni mwangu natamani kuwa na wewe, moyoni mwangu natamani.
Unajua nini? Nimekuita hapa kwamba ni kila kitu nishafanyaje? Nishamaliza. Kwa hiyo nataka sikie basi. Mimi kufuata tatondoke unajua. Samu shampa mzigo wote milioni 6 amalize kila nini? Kila kitu. Si unajua? Mara tukabonjoe bonjoe nini mtu mzuri kama yeye mimi nakuachaje kama hivyo.
Tunajua uko kwenye pambano wanakusubiri, lakini na muda sasa hivi ni muda wa pambano.
Nisikiliza, masuala pambano pambano nini? Mimi tayari nishaeka sawa, Samu nipa milioni 6 yake, angalie jamaa pambano amalizike nini? Watajua na wenyewe. Kwa hiyo mimi kufuata yeye hapa kwa niaba moja tu. Siwezi nikakuacha mtu mzuri kama wewe, si unajua.
Mweupe kama hivyo unakaa babani babarani tuko unakaa na twasoeleweka ile muda wote ngumi ngumi, mimi tukatumie. Unajua? Kwa hivyo tu kama umelizia mimi na yeye tukabonjoe mtu mzuri kama yeye twenzetu. Acha kukaa na shamba shamba kama wale, unajua tatu kama sisi mahandsome au sio? Eh?
Kwetu.
Twenzetu Zanzibar tuna milioni 12 hapa. Twenzetu Zanzibar tukaenjoy. Cape Verde sio mbaya. Kwa hiyo.
Baby, usiniumize kisa sina neno la kukwambia wewe, leniumiza moyo wangu nikakosa raha na amani moyoni mwangu wewe. Uliponuna ukasusa baby, ampenzi we kanimaliza na yako maneno, bora niseme nilipokuumiza moyo wako, oh, ukakosa raha na amani. Nitapiga magoti, nitaomba msamaha, mpenzi wangu nisamehe. Nitapiga magoti, nitaomba msamaha, mpenzi wangu nisamehe. Inabidi uwe na roho ya huruma, unisamehe mpenzi, unanifanya moyoni niumie kila siku na kuwaza wewe. Uliniumiza moyo wangu, ukanifanya nikonde niwaze.
Tuondoke we mchawi ana huruma, namtafuna mwanawe ambakiza Naiona buga buga tuondoke we mchawi ana huruma, namtafuna mwanawe ambakiza kidole. Buga buga we mchawi ana huruma, mtafuna mwanawe. Haina shida, tumemaliza, tumeua weka midfield, makomando wote tumejaza uwanjani, hakuna noma hapo. Ndio nimeupiga mwingi hapo, kama mtu mmoja kuitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, yaani nimepiga mwingi hapo, ndio kazi yake imekwisha. Wewe kazi, ngoja kwanza niondoke nikapumzike. Vipi ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu
Ya kitambo hatujaonana. Bonge bonge. Chakilima tokea ulipopata dawa ya ngili ukafanya pria pria pria.
Jipa.
Aloe ndugu yangu mbaya sana. Habari yako kwanza?
Nzuri, unajua nikakaa nikasema leo ngoja nikamtembelee rafiki yangu Jiba anduje.
Ehe. Tuje bala majema.
Anduje, hiyo.
Amujiba na gonde.
Aja.
Aujui, aujui.
Aya, aya.
Mambo yako ya kitambo hayo, gigi mnyama.
Yale mambo ya sikonga yale.
Oya.
Yule jamaa ambaye nimemuona pale ulikuwa unamtibia sio unafanya nini hapa? Aliondoka elekea zake hivi. Ana tatizo gani kwani?
Ndugu yetu yule amekuja ana shida zake, na kama unavyojua mimi nimepewa kipawa hiki kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida bana.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa bwana. Yule bwana kuna sema bana, unanipa wakati mgumu kwa sababu kazi yangu mimi ni sana mwanajeshi kala kiapo. Ikibaki risasi moja kwenye uwanja wa vita, ni bora ujitungue mwenyewe kuliko kutekwa ukatoa siri ya kambi. Sasa na wewe ninapokujua wewe, naona kabisa gesi umeanza kuisha kwenye friji langu. Na washwa wewe mwezi unanijua nilikuwa mbea sana darasani.
Tatizo lake kubwa ni nini?
Kuna mwanamke anamtaka, na yule mwanamke ni mke wa rafiki yake, na amekuja tu wameongea na mizimu. Baada kutoka mizimu ananiambia bwana, wamekubaliana amgeuze chizi. Bwana wewe kwa kushangaa ukipata umbea mpya,
Kwa hiyo huyo ni mke wa rafiki yake.
sababu mambo ya ujana.
Kweli unachokisema. Lakini yule jamaa mimi namfahamu.
Eh bwana.
Na kumfahamu kwa yule jamaa mimi ndo swaiba yake.
Umepigaje pigaje hapo?
Ndugu yangu, binadamu wabaya sana. Yaani mimi naagiza kuku aliyenona, kuku mwenye vitamini vyake, kuku ambaye hajabemendwa na mamake mzazi, amekaa tumboni, eti tumboni miezi 9, amekaa kwenye yai siku 10 na 21, sijui wenyewe anasema na sayansi. Kumbe nakuloga wewe ndugu yangu. Na ule bwana alipokuwa na roho mbaya, ametangaza hela nyingi ambao majini wameshindwa kujizuia, kama unavyojua majini kwa mtupula bonge. Bonge! Bonge! Shakuloga. Shakuloga ndugu yangu.
Sasa unanisaidia.
Vizuri. Hivyo vitu si nimevifanya mimi na nimevitengeneza mimi, mimi nilikuwa sijui. Oya sikiliza, hata haja kwenda kilingeni naona mbali, mimi nakuegua hapa hapa. Ila tukubaliane kitu kimoja. Fikiri kabla ya kutenda.